Pamba Jiji FC wamepoteza mechi yao ya kwanza nyumbani msimu huu, 3-0 dhidi ya Young Africans. Mambo 10 niliyoyaona Pamba vs Yanga. 1. Top performance kutoka kwa Allan Okello. Leo ametoa pasi tatu za magoli. Kama bado una mashaka naye, kamtafute Okello wako. 2. Yanga waliingia na viungo sita kiasili, kitu kilichowasaidia kutengeneza nafasi nyingi za magoli. 3. Pamba waliingia na mfumo wa mabeki watatu, sababu iliyopelekea wao kufeli mapema kabisa. Kivipi? 4. Uwepo wa mabeki watatu tu kwa upande wa Pamba ulipelekea ukuta wa Pamba kutengeneza mianya iliyopelekea goli la kwanza na la pili, ukizingatia Yanga walikuwa na viungo wengi uwanjani. 5. Ujio wa Mwalini umeongeza kitu kwenye kikosi. Yanga leo hawajapaki basi kama tulivyozoea, walifunguka na kupress. 6. Francis Baraza alichelewa sana kumwingiza Kamara, jamani mtu haswa. 7. Mudathir Yahya katika mwendelezo wa kufumania nyavu, vitu alivyovifanya leo sio vigeni hata kidogo. 8. Yule Kabona wa Pamba Jiji ni mtu kweli kweli, sishangai kwa nini timu za daraja la kati zinashindwa kumkabili pale Kirumba. 9. Mohamed Hussein amestahili kadi ya njano, amefanya kosa la kizembe kwa mchezaji wa daraja lake. 10. Hongera kwa mwamuzi, amejitahidi sana kubalance mchezo. NB, nasikia baada ya goli la tatu kuingia, kuna mzee amekwea pipa kwenda CAS. Usisahau kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.